Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi.
Dada wa taifa.
Mange Kimambi bwana ameweza pia na yeye kuliongelea swala zima la Hamisa kukanusha kwamba yeye hayuko kwenye mahusiano na Fred Vunjabei na wala hiyo ndoa ambayo watu wengi wanaisubiria tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021 ambayo Fred Vunjabei aliweza kutangaza kwamba anaenda kuoa na watu wakapigia mstari kwamba Fred Vunjabei anaenda kumwoa Hamisa, japokuwa Fred Vunjabei akasema kwamba mimi bwana siwezi kusema naenda kumwoa nani, lakini bibi harusi ni surprise na mtu ambaye anaongelewa sana huenda ndo akaolewa, au yule ambaye haongelewi sana huenda ndo akaolewa.
Mobetto. Olewa.
Na Hamisa Mobetto akafanya interview akasema, mimi jamani sijui hiyo ndoa. Kwanza Fred Vunjabei hajawahi kuniambia, sina urafiki wa karibu sana na Fred Vunjabei. Tuna ushikaji tu ule, yani ushikaji shikaji bwana, vipi, safi safi, fresh fresh, kazi yako mchongo naweza nikakusaidia bwana, fresh fresh, lakini sio ushikaji wa kuhang out pamoja na nini na vitu kama vile, au sio?
Wa juu ule. Unamfahamu kama mfanyabiashara.
Na akasema kwamba yeye yuko na mahusiano na mtu mwingine Kwa hiyo sasa hata anaposikia watu wanamzungumzia yupo katika mahusiano na Fred Vunjabei anakuwa anaumia sana.
Kabisa. Mpenzi wake anajisikiaje?
Mpenzi wake anajisikiaje?
Kwa sababu watu walianza kumpiga majungu kwamba Hamisa Fred ameshamwacha, sisi kama tunampenda kitofauti, mbona leo hii hatukuoni? Kumbe ana mpenzi wake ambaye anampenda kitofauti, na ameshaamua kumfanya kuwa private.
Wake anaambia
Ni siri yake yeye na mpenzi wake.
Kwa hiyo sasa baada ya Hamisa Mobetto kuongea hivyo kwa ujasiri mwingi wa kutosha kwamba yeye bwana hayuko na mahusiano na Fred Vunjabei, na wala hajawahi kuwa na mahusiano na Fred Vunjabei, huenda huko mbele Jack Brace watakuwa kwenye mahusiano, lakini kwa sasa hivi kwenye mahusiano.
hawapo
Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba mimi simwamini, maana hata mimba ya Diamond alienda pale Clouds akafanya interview na kusema kwa confidence zote kuwa mimba sio ya Diamond.
Kwamba Mange Kimambi
Huyo ni dada wa taifa. anasema mimi simwamini, maana hata mimba ya Diamond alienda pale Clouds kufanya interview na kusema kwa confidence zote kuwa mimba sio ya Diamond, mpaka kwamba mpaka baadaye walivyomvuruga ndo akasema kwamba mimba ni ya Diamond.
Diamond. Kwa maana lengo lake waga ni nini sasa? Kuna si ndio haya matatizo kuta watu wanaamini kauli ya kwanza. Kwa mfano kama mimi
Na sio tu watu, hata mwenye mimba.
Hata mwenye mimba, kwa sababu kwenye media Clouds ambayo inasikika nchi nzima na nje ya Tanzania kwamba Unaambiwa kwamba mimba, tunasikia kwamba mimba ni ya Diamond.
Umeshawatangazia Watanzania mimba sio yangu. Sio ya Diamond.
Hapana. Uwezo gani huo? Sio ya kwake. Hiyo mimba ni ya mtu mwingine tu baki. Kwa maana sasa mimi ambaye najua ndo mwenye mimba afu najisikiaje?
Anasema so mpaka baadaye walivyomvuruga ndo akasema kwamba mimba ni ya Diamond. Misa huwa ni bingwa kukana mpaka siku atakapoamua yeye kusema ukweli.
Kwa maana yake kwa maneno hayo ya Mange Kimambi, yeye anamaanisha kwamba wako na Fred Vunjabei.
Kwani Mange Kimambi hajawahi kuandika hivi? Sio walitanga wana together kabisa. Alisema kwamba Fred Vunjabei na Hamisa wana mahusiano.
Wana mahusiano. Yeah. Kwa maana yake Mange Kimambi baada ya kusikiza kauli anasema, wewe dogo wewe, mimi nakujua. Kwani wewe ndio mara ya kwanza kukana? Mbona ni kawaida sana kukana, kukataa kwamba mimba sio ya mtu fulani, kumbe ni ya kwake. Kumbe mimi siko kwenye mahusiano na mtu fulani, kumbe upo naye. Kwa maana yake amemkataa.
Sasa unavyokuwa anafanya hivi
sio vizuri.
Sasa watu kama hata tunataka hata kuleta zawadi na kuwa unatuchanganya.
Yeah, kabisa.
Au matajiri hawatoagi zawadi. Msaka kabisa kanafiki akasema, mimi hajaniambia, angekuwa ameniambia hata mchango ningetoa. Matajiri kweli aga wachangiane. Kabisa kajinga eti. Matajiri kweli aga wachangiane bwana.
Matajiri kwa zile kadi waga ni kwenda kufanya sasa kula tu au Kwa hautoi chochote.
Ilikula tu. Matajiri? Matajiri hamna. Tajiri wewe unapewa kadi ya kujiandaa nini sasa? Kama Diamond umpe kadi ya kujiandaa.
Ya kwamba Anakuja na okay, nikajua kwamba anaenda tu kula, kumbe manake yani anakuja nalo moja kwa moja kwamba zawadi, kwamba
Okay, ukimpa kadi ya mwaliko anakuja pale na begi. Anakuja na begi, yani matajiri si hadi wa kujiandaa, ujiandae unatoa labda milioni 5.
Vizawadi, si inakuja na vizawadi, si itakuja
Milioni 5 mpaka ujiandae.
Kwa hiyo watu wanatengeneza yale magift box, yale maboksi ya zawadi yale. Mtu anaweka mle vizawadi vyake na amelibeba. Matajiri hawana hizo mambo.
Matajiri hawana mambo.
Unafika kwanza pale Au huendi na kitu chochote.
Matajiri unaenda na begi.
Unafika unaangalia utaratibu kwanza ukoje. Alafu unapiga simu. Ndio nifumbwe. Chukua begi kwenye store. Inakuja begi alafu anaanza kumwaga pesa.
Kwa hiyo Hamisa akasema kwamba da, mimi bwana hajaniambia hata kuhusiana na hiyo issue.
Okay.
So huenda hata ningejiandaa kwa michango, lakini du, matajiri bwana aga wachangiani.
Okay.
Sasa baada ya Mange Kimambi kuwa amezungumza hivyo kwamba bwana Hamisa ni bingwa kukana mpaka pale ambapo ataamua ye mwenyewe kusema ukweli.
Kusema ukweli.
Komenti za watu ni nyingi sana. Sasa kwamba mimi ni nani nikupinge Mange Kimambi? Mimi ni nani nikupinge Mange Kimambi?
Na Mange akiongea watu wanamwamini sana. Hakuna mtu ambaye anaaminika kibongobongo hapa, yani hapa kwa wanawake. Anaaminika akiandika kitu wanaamini ukweli. Ni Mange Kimambi. Yaani anaaminika sana.
Yuko vizuri.
Ndio maana nakwambia mimi ni nani nikupinge mama.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba tusubiri tu avurugwe. Atakimbilia EFM safari hii kukana kutamponza.
Hata kimbilia kwa majizo.
EFM si kwa majizo kule. Kalulu kako pale kametulia.
Atafanyaje interview? Sasa changamoto.
So anasema kwamba tusubiri avurugwe, atakimbilia EFM safari hii kukana kutamponza. Hawa kibongo hao wenyewe wanakuwa wanakimbilia redio za hapa hapa nyumbani, watu wengine wanaenda kimataifa.
Wanaenda BBC.
Zari wakawa wanasema yani sasa hivi ataenda CNN
Au Al Jazeera kule ndo akaongee kwamba jamani kuna 1 2 3 imetokea. Lakini hapa kwetu unakuwa unaangalia media ambayo ni kubwa. Nilienda ile nilichafuaga hewa niendaga Wasafi. Nikaongea Mama Dangote hatuko sawa. Ngoja simtafute ambayo ina kiki au niende TBC Taifa.
Mwingine anasema kwamba kumekucha kumekucha kumekucha. Kwa sababu kwamba afadhali kama wewe Dada Mange umelijua hilo. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa namwangalia simalizi.
Kuna mtu nimeona anasema kama hivi, mama ashaye kunifunza unapoongea na mtu mwangalie usoni, kama anakuambia kitu cha uongo atakuwa macho yake yanacheza cheza sana. Kwa Hamisa nimemwangalia alikuwa anaongea uongo. Macho yake kwa anacheza hajatulia sehemu moja. Nikasema watu wana mbinu.
Mtu kama alikuwa
Anakuambia uongo. Anakuwa na unajua anakuanza kueleza vile inakuwa ni vingi sana. Kwa mama alishanifunza mwangalie mtu usoni kama unamuuliza, hata kama ni mtoto wako amekosea, we kama atakuwa anakudanganya mwangalie tu machoni. Macho yake tu alikuwa anaongea kwamba hapa anaongea uongo. Kwa macho anapepesa pepesa sana, kwamba Hamisa nimemwangalia macho yake yanapepeseka sana, kwa hiyo anatudanganya sisi watu wazima. Watu wana mambo.
Mwingine sasa kwamba dada wa taifa kaongea, mimi ni nani nipinge? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ndio Mange, haujakosea kabisa. Umeingia sasa kwamba mbona alilia, kwamba mbona alilala naye, kwamba mbona alilala naye AR Arusha hotelini, kwamba Arusha ndo AR, si ndivyo?
Okay.
Kwamba mbona alilala naye Arusha hotelini?
Kwa maana watu waliona.
Labda kama alifikia hoteli moja, unajua sasa na ile Alikiba pamoja na Hamisa Mobetto.
Okay. Ile kwenye video ya Dodo.
Kwenye ngoma ya Dodo.
Okay.
So alikuja kutuchanganyia maelezo hapo. Akatuambia bwana, mimi nilienda nilikuwa sijui kama Hamisa Mobetto yuko mle.
Kwenye ile hoteli.
Mwingine akasema Hamisa naye akasema mimi nilikuwa sijui kama Alikiba yuko mle. Tukawa tunatoka location kila mmoja na kivyake. Sasa sijui alikuwa anapaa ndege
nchi hii kabisa yani, hata kama hoteli ina kubwa gani nchi hii. Mapokezi yake ni sehemu moja tu, lakini yani lazima utapitia sehemu moja.
Weka comment yako hapo chini, zetu pita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.